Mheshimiwa Gekul.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kunipa nafasi niulize swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na halmashauri zetu kufanya vizuri, lakini kuna baadhi ya vyanzo hawafanyi vizuri. Mfano chanzo cha kodi ya ardhi. Mwanzoni walikuwa wakikusanya wanapata retention ya 30%, lakini sasa hawapati retention hiyo ambayo ilikuwa inawasaidia kujaza mafuta gari waweze kufuatilia wale ambao hawalipi kodi ya ardhi. Naomba nifahamu, je, serikali iko tayari kuangalia kwa upya chanzo hiki ili kisaidie kukusanya kodi hii ya ardhi kwa 100%?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nimjibu swali la nyongeza Mheshimiwa mbunge wa Babati Mjini Paul Gekul kama ifuatavyo. Kwanza, nampongeza Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri anayofanya kule Babati kuwasemea watu wa Babati. Lakini pia naomba nipokee swali kama sehemu ya changamoto, tuwasiliane na halmashauri ya Babati Mjini, Wizara ya Ardhi na TAMISEMI, tuone changamoto zilizopo tuweze kuziimarisha.
Tunaendelea.